Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila akiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo, hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal. Kipindi cha Hubbul Halal kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa inapotimu saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na kupitia kipindi hiki mtazamaji, huwa unapata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na ndoa, na alhamdulillah tunashukuru watu wengi kipindi hiki imekuwa ni msaada mkubwa kwao, na ndio lengo hasa la kuanzisha vipindi hivi kwa lengo la kuisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine kupitia Al Fatah TV Online. Basi wewe na familia yako mpate faraja na mjifunze vitu mbalimbali. Hivyo tuwaombe tu watu mbalimbali popote mnapotutazama. Iwapo wewe ni mtaalamu na uzoefu wa mambo ya ndoa, unajua busara na hekima za ndoa, basi kushiriki kwenye kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kuelimisha jamii na kwa lengo hasa la kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo katika studio zetu tunaye Somo Mima, ndio ambaye tuko naye, unaweza kumuita Halima Khamis, ndio Faraj.
Yes.
Kwa moyo mkunjufu kabisa tukwambie karibu sana. Karibu sana ndio msemo wetu, na tutaendelea kuyazungumzia yale ambayo yanahusiana na ndoa. Tutazungumzia leo jinsi ya kurejesha amani ya ndoa. Bila shaka unajua kwenye ndoa kunapita mambo mengi sana, lakini leo tukiwa na Somo Mima atakuwa akitufundisha ama akitukumbusha amani inapotoweka unatakiwa uirejeshe kwa kufanya nini. Siku ya siku hakuna kununiana siku tatu nne kwenye nyumba, mnapishana kama magari mabovu ambao hata honi zake hazifanyi kazi. Halima, vipi hali yako?
Safi, alhamdulillah.
Mzima wa afya?
Nashukuru.
Unaendeleaje?
Niko poa alhamdulillah.
Mashallah, karibu tena.
Asante sana.
Na mada ya leo umeichokoza kwelikweli.
Ndo tunavyotaka ili ndoa zetu zinyooke insha Allah.
Basi bila kupoteza muda, Halima, nikupatie fursa sasa utuelekeze na kutupitisha katika namna ya kurejesha amani katika ndoa. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tunajua kwamba amani ndio kila kitu katika ndoa zetu. Na sio katika ndoa tu, amani ni kila kitu katika jamii yetu, katika maisha yetu. Kwa hiyo kitu amani kikiwa kimepotea katika ndoa zetu, inakuwa sio, hatuna wakati mzuri sisi wanawake, na nyinyi wanaume mnakuwa hampo katika wakati mzuri. Kwa hiyo tujitahidi kwanza amani iwepo katika ndoa yetu.
Naam.
Na vipi tutairejesha amani ambayo imepotea katika ndoa yetu? Kwanza tutairejesha amani iliyopotea katika ndoa zetu kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Hicho ndio kitu cha kwanza. Tutamtegemeaje Mwenyezi Mungu? Cha kwanza tunatakiwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu wakiona tu amani kidogo imetoweka kwenye ndoa zao, amani imepungua, basi wao wataanza sijui nisharogwa, sijui alokuwa mpenzi wake ananifanyia mambo ili arejeane na mtu wake. Yaani amani ya ile kumwamini Mwenyezi Mungu inafanyaje?
Inaondoka.
Inaondoka. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kitu cha kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Kama amani imepotea, basi wewe kaa, swali, soma dua, basi omba tu Mwenyezi Mungu, kwa nini amani yangu imepotea? Na kama imepotea naomba uirejeshe. Na ukiirejesha usirejeshe kiduchu, uirejeshe iwe nyingi zaidi kuliko kukaa kuanza sijui jana nimeota nimefanyishiwa, sijui kuna hichi, sijui mama yake hivi, sijui mama yake hivi. Hapo tutakuwa hatumwamini Mwenyezi Mungu, na hiyo sio njia ya kurejesha amani ya ndoa yetu. Njia ya kurejesha amani ya ndoa yetu kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Uache kuweka amani mbovu, uache kufikiria amani nini, uache kufikiria kitu ambacho hakipo. Sijui mambo ya mizimu, sijui mambo ya majini, hapana. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila kitu chako kwanza. Kitu cha pili ni kujikubali na kujiamini. Unajua katika ndoa zetu sasa hivi kuna kitu watu wengine hawajikubali na ile ndoa yao walokuwa nayo. Na kwa nini hawajikubali? Kwa sababu wanaona sijui labda huyu mume wangu kaja kwa ajili gani, labda huyu mume wangu anafanya hivi, anaitowesha hii ndoa kwa ajili gani, au huyu mke wangu anaitowesha hii ndoa kwa ajili gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kitu cha kwanza ni, kitu cha pili ni kujiamini wewe mwenyewe. Mimi hii ndoa ndio msimamizi, na mimi hii ndoa ndio nataka nipatie amani ya hii ndoa. Wewe ukiwa mwanamme, wewe ukiwa mwanamke, usimame kiupande wako ili kuirejesha amani ya ndoa yenu. Kwa hiyo kitu cha pili ni kujiamini na kujikubali. Na utajikubali vipi? Utajikubali kuwa mie mzuri, mie lazima mume wangu akija anikute katika standard ambayo inatakiwa. Mume wangu akirudi anatakiwa anikute, hata kama amani ndani imetoweka, lakini anikute mimi najikubali na najiamini na hii ndoa yetu. Kwa hiyo hapo ndipo tutakaporejesha amani ya ndoa yetu. Kitu chengine ni subira. Siku hizi wanandoa tumepungukiwa na subira, na hichi ndicho kitu kikubwa na kizito na tunachopigiwa kelele na mabibi zetu na mababu zetu kuwa tuwe na subira. Siku hizi wanawake, wanaume hatuna subira. Kwa nini hatuna subira? Kwa sababu wewe unaona akikuacha tu huyu au amani ikitoweka tu humu, basi mimi ataniacha, halafu na mambo mengine yangu yataendelea. Kumbe haiko hivyo. Kitu cha muhimu katika ndoa ni kuwa na subira na lile ambalo lolote linatokea kwenye ndoa yako. Na nimesema kwa nini kuna subira. Kuna story moja kiduchu nataka nimpe mtazamaji kidogo. Juzi moja nilipigiwa simu katika hizi comment zetu za YouTube.
Naam.
Kuna mdada akaomba namba yangu akapatiwa. Sasa yule dada akanipigia simu akaniambia, Somo Mima, na matatizo. Na matatizo, yani matatizo yangu yamo katika kuitoa amani ya ndoa yangu. Ndio maana leo nikaja na hili somo la kuwa amani ni lazima katika ndoa zetu, turejeshe amani ambayo imepotea. Akaniambia sina amani na ndoa yangu. Na sina amani kwa sababu mimi ni mke mdogo wa mume wangu, na mume wangu nimemkuta ana mkewe. Sasa mimi ndio niliofanya mambo yote ya kumshauri mume wangu, manake mimi Mungu kanijalia nimeajiriwa, kwa hiyo nina sehemu yangu. Nakaa sehemu yangu, hanilipii kodi, ananihudumia, nashukuru alhamdulillah. Lakini mimi ndio nikamshauri kuwa aende akajenge sehemu ili amtoe ile bi mkubwa kwenye nyumba za kupanga, aende naye kwenye nyumba ambayo itakuwa mambo yetu ya kiuchumi yanaendelea zaidi kuliko kutoa pesa. Basi tukaenda tukajenga mimi na mume wangu ile nyumba, huyo bi mdogo huyo ambaye alinipigia simu ananiambia. Tukajenga mimi na mume wangu ile nyumba mpaka yule bi mkubwa akatolewa kwenye nyumba za kupanga akaletwa kwenye nyumba ya ambayo tumeijenga mimi na nani? Mimi na yeye, ambaye bi mkubwa yeye hajui chochote kinachoendelea kuhusu ile. Yeye kaambiwa tu siku fulani tunaenda tunahama.
Sasa hivi akija mume wangu havui nguo, analala kama alivyokuja. Yani hii ndoa yangu kama utaamini haina amani hata kiduchu. Yani huyo mdada kanipigia simu huko analia. Ananiambia yani sijui jinsi ya kurejesha amani ya hii ndoa yangu ambayo imepotea, na mimi huku nje naishi na wazee wangu, naishi na jamii. Watu watanikuta nafua, naanika nguo zangu, sianiki nguo za mume wangu, inanipeni, na mie yule ni mkewe, natakiwa nimfanyie usafi wa kila hali, hataki. Yani akija yeye akili yake inampa, na kule anakotoka kwa mkewe anafanyua imani za kishirikina. Kwa hiyo hata ile nguo yake kuivua akaiacha mle ndani mwake, anaona vipi itapelekwa ugangani. Na hayo maneno katiwa na nani? Nabii mkubwa. Ndo pale nikasema kwanza tumwamini Mwenyezi Mungu na tuache kuamini imani za kishirikina. Kwa hiyo pale kwanza lazima yule bi mdogo roho itamuuma na amani ya ile ndoa itapotea, kwa sababu anasema tunalala azamu siku mbili mbili. Siku ya kuja kwangu anakuja saa 4, anatoka saa 11. Na nsije nikamwandalia chochote, hali hanywi, analala na zile nguo zake ambazo amekuja nazo. Kwa hiyo hapa amani itakuwa bado haipo katika ile ndoa.
Chakula cha usiku anakula?
Yani ananiambia hali chochote.
Du.
Chochote hali. Yani zile nguo zake alizokuja nazo ndo ananyanyuka nazo. Yani si hivi kaenda hivi ndo analala hivi hivi. Akinyanyuka ananyanyuka. Yani vile viatu vyake anavikumuta mchanga nje ili visije vikaingia na mchanga ndani, akaenda akafanywa nini? Akarogwa. Kwa hiyo mimi akanambia nataka ushauri wako wewe kama kungwi, kama somo. Nikaambia mimi ushauri wangu mkubwa kwanza ni subira. Uwe na subira ya moyo na akili. Subira ya moyo utamsubiria, na vile kwanza anavyotaka kwenda vile vile itabidi uende naye. Kaja anataka kulala na nguo zake, itabidi umwachie alale na nguo zake. Lakini akitoka, yani akiingia akitoka, lazima utafute neno ambalo utamwambia litamkaa rohoni. Usimpe maneno sijui ya matusi, sijui maneno makali. Mpe neno ambalo atakaa atalifikiria na ataliwaza, mke wangu mdogo kanambia kitu fulani na mimi nafanya kitu fulani. Kwa hiyo lazima kama binadamu itakuja tu, itafanyaje? Itakuja itampeni, na yale maneno kila ukiwa unamwambia lazima atayafikiria. Nikamwambia kitu cha pili, acha kuamini imani za hizo ambazo anakuja nazo yeye, maana anamwambia unaroga. Mimi ndo maana sitaki kula hapa, sitaki chochote, sitaki hichi. Nikamwambia acha hizo imani. Wewe mhakikishie kuwa huna hiyo tabia wala huna hizo safari za kwenda sio kwa waganga sio viringeni, huna. Muhakikishie. Ukimaliza hapo, akija andaa singo, msinge, japo hataki, lakini eka vile vitu kwa ajili ya kufanya nini? Hivi leo nataka mume wangu nikusinge. Hivi leo mume wangu nguo hizi vua, japo hataki, lakini wewe endelea na nini? Endelea na majukumu yako na akukute katika unazifu ambao wa hali ya juu. Kama ulikuwa hujawahi kuchora piko, dadangu kachore. Kama ulikuwa hupendezi, hujiweki transparent hivi, akija jiweke transparent. Yani na majukumu yako yote, akija muandalie chakula mwekee. Kakikataa basi, lakini wewe majukumu yako kwa Mwenyezi Mungu na wewe majukumu yako uliopewa utakuwa umefanyaje? Umeyatekeleza. Kwa hiyo akija andaa singo, sahani yako ya singo weka pembeni. Kakataa basi, wewe jukumu lako limeisha. Mume wangu nimekupigia pasi nguo zako hizi hapa. Leo nataka uvae hizi, hizi uziache nizifue. Hajataka, wewe jukumu lako litakuwa limefanyaje? Limemaliza. Kwa hiyo yule mdada akanambia sawa, mimi nitajitahidi, lakini yani najihisi kuchoka na sina la kufanya. Nikamwambia mwanamke mwenzangu usichoke. Pambania ndoa yako mpaka pale ambapo utakapoona Mwenyezi Mungu sasa hivi riksi imeisha. Wala akija usimbuguzi, sijui usimtolee maneno, sijui hivi, usifanye hivyo vyote. Yaani wewe akija muoneshe bashasha, muoneshe upendo wako wa hali ya juu. Mpetipeti, yani unavyoweza vyovyote. Vyovyote vile ambavyo unavyoweza, kwa sababu sisi binadamu tuna tabia ya kuwaza kitu halafu tukaachana nacho. Kwa pengine kule anakokwenda anapewa mawazo mengine, lakini kila ukiyafanya yale mazuri mazuri, yale ambayo unaambiwa uyafanye yale mazuri mazuri, lazima yule mtu atatoka kule kwenye ile fikra mbaya na atarudi kwenye ile fikra nzuri. Kwa hiyo usije kwanza nilicho nini sihi sana, usije ukakaa ukamuomba hata sijui ni basi niache sijui manake ndio umenichoka. Wewe pambania hiyo ndoa na pambania amani ya ndoa yako. Na katika kupambania amani nilimtajia kwanza umwamini Mwenyezi Mungu. Cha pili ujiamini wewe na ujikubali. Ujiamini wewe na ujikubali, ukoge bungare, utie rangi ya mdomo kali akija, ukija ndani mwako mote humo mnanukia, mko vizuri, mko nadhifu.
Achafue mwili pia, mikono ichafuke.
Achafue kila pahali anapopaweza. Nikamwambia na kitu chengine kikubwa ni subira. Usije ukamuonesha huyo mwanamme kama umekasirika au kama unajuta kitu fulani hivi, unajutia labda kuwa naye, labda kufanya kitu fulani. Wewe ukiamka unaenda kazini kwako, basi muage. Mume wangu asalamu alaykum, natoka sasa hivi naenda kazini. Hajapokea simu, mtumie SMS. Japo ile SMS japo kwa muda wowote ataisoma, ataiona, kumbe mke wangu kaniaga kaenda wapi? Umerudi. Yani wewe fanya majukumu yako yote ambayo yanakustahili wewe. Kama yule ambaye anamtia maneno sijui kama unamroga sijui kama nini, wewe achana nayo, wewe dili wewe kama wewe. Kwa hiyo kitu kikubwa na kitu ambacho kimepotea katika jamii yetu ni subira. Watu siku hizi tumeishiwa na subira, hatuna subira hata chembe, na hakuna kitu kizuri katika ndoa kama subira. Kwa hiyo jamani, tujitahidini katika kitu kinachoitwa subira, tujitahidi sana.
Asante sana Somo Mima na mtazamaji popote ambapo unapotutazama. Huu ni utangulizi wa Somo Mima. Amezungumzia ili kurejesha furaha katika ndoa unahitaji kwanza kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kweli Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anarejesha furaha katika maisha na Mungu ndiye ambaye anatia mapenzi katika nyoyo za waja. Kwa hiyo swala la kwanza ametuelekeza hapa tumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini jambo la pili ni kujiamini wewe kama wewe unataka ujiamini kuwa wewe ni sahihi kwa huyu ambaye uko naye. Huyu mke ambaye nimemuoa kwangu ni sahihi na mimi namtosheleza, kwa kujiamini. Lakini ni kiasi gani na kwa namna gani Mima sasa mtu anaweza kuwa hajiamini mpaka akapoteza mwelekeo kwenye ndoa?
Kwanza ndio hapo tunaporejea kukosa subira, halafu kuendekeza zile story ambazo zinakuja ndani mwako. Story zile ambazo zinakuja ndani mwako, kama huyo mumewe ambaye aliambiwa kuwa anafanywa ushirikina kule kwa mke mdogo. Kwa hiyo kama angekuwa hana subira na hajamwamini Mwenyezi Mungu, moja kwa moja naye angetoka tu na kuwaza kuwa mimi naambiwa mshirikina, kwa hiyo labda na mimi nifanye vile ambavyo nifanye ule ushirikina. Kwa hiyo ukija ukiyachukua tu yale ambayo umeambiwa, utakuwa hapo huna subira na huko katika kujiamini. Mwanamke anayejiamini na mwanamume anayejiamini akiambiwa kitu anakiweka, hakitii humu ndani shikioni, anakiweka hapa nje ya shikio, anakifanyia kazi yeye kama yeye. Halafu ndipo akishakiona kazi imefanya, ndipo ndo anakitia shikioni.
Mara nyingi Mima, hasa kwa wanawake hawa wa kileo, watoto hawa, unajua wengi hatufahamu tafsiri ya kupenda, nilimpendea nini? Inawezekana kwa kuwa hatupati nafasi ya kuzungumza kurejesha furaha na mambo kama haya, lakini inapendeza pia kujua mimi wewe nimekuoa, nilikuoa kwa nini? Wanawake wengi na wanaume wengi hawajui kwa nini walioa fulani. Sasa wakati mwingine ndio unamkuta mtu kaolewa lakini anajiamini kama hakustahiki kuolewa yeye. Ndi pale anapokuwa anakuwa na mashaka sasa, wakati mwingine anajiangalia, hey, kibuno nacho sina. Anaangalia uso wake kwenye kioo, baadaye anaangalia ushafahamu. Na kwa yeye mwenyewe anajitathmini, anajiangalia. Na ndio maana mantiki ambayo siku zote tunaambiwa jamani, wanawake wanapendwa kusifiwa.
Kweli.
Mwanamke, hakuna kitu ambacho kinamfurahisha mwanamke kama kumsifia. Kapendeza basi msifie. Mke wangu mashallah umependeza. Kapaka mahina yake, mwambie mke wangu mashallah kama nimeko umeona wanawake wanapenda kusifiwa, na tukishindwa kuwasifu wake zetu watakwenda kusifiwa na watu wengine nje mabarabarani, kisha wataona ulimwengu mwingine.
Uchumu mkono.
Na wakati mwingine kuto kujiamini kwa mwanandoa Ni kwa sababu mwenzake hajawahi kumwambia chochote. Na si wanawake tu, hata sisi wanaume pia tunapenda kusifiwa.
Kweli. Mm.
Mume wangu leo, mechi ya leo umefunga kama mayele.
Mhm.
Unaona raha fulani, yani mwenzako amependa kitu, kile kitu ambacho amekipenda anakwambia, mume wangu mashallah leo umevaa smart, umependeza, na hasa ikiwa yeye ndio ambaye amekuandalia hayo mavazi.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa wakati mwingine wanawake wanashindwa kujiamini kwa sababu hawajui, hawana tathmini.
Kweli.
Mimi kweli huyu mwanaume ananipenda? Mimi kweli huyu mwanaume ndio chaguo lake? Awali ni wao kwa kushinikizwa tu na watu, labda wazee wake wanambia kama wewe fulani. Hatupati nafasi ile ya kuambiana mimi nimekupenda.
Basi nimpe mtego mwanamke mwenzangu sasa hivi akaichokoze ndoa yake, akamchokoze mumewe kidogo, amtumie hata SMS hapo alipo kama yupo mbali naye, amuulize, kwani mume wangu mimi unanipendea nini?
Naam. Naam.
Na hicho alichokutajia hicho ndo cha kujifanya, cha kujiaminia. Kama kakwambia akakupenda kwa ajili ya macho, basi kila unapomuona mrembushie macho yako. Na kama kakwambia akakupenda kwa ajili ya pua, kila unapomuona tikisha pua yako, japo tanue tanue basi. Kama mdomo, basi kila muda anapokuja mkisi. Ndio hicho ambacho kitakufanya ujiamini.
Shaka ambayo unaipata inaweza ikasaidia Mima, lakini watu wako kwenye ndoa mwaka wa 10.
Sio mbaya. Leo naenda akamchokoze hapo alipo hapo, akamchokoze tu.
Unajua ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na uisikilize Hubbul Halali hapa, unaambia unatakiwa kumchum, kumbusu mkeo, kisha una miaka kama 10 hujawahi kumbusu.
Ukimbusu, mimi nakupa siri ya kuambua kitu ukafanya, basi kitu hicho kinaenda kukaa moyoni na kinaenda kutuliza yale yalokuwa hayapo yote, yale mabaya mabaya, yale yanaumiza yote yanaenda kusafisha na kuondoa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unachoambiwa ukifanya, basi utanishukuru baadaye.
Lakini tukubaliane kuwa ili pia tuwasaidie wanandoa, ni vizuri kila mmoja akamwambia mwenzake alimpendea nini.
Ehe.
Kwa sababu tunaona namna gani wanawake wanavyohangaika. Jamani, wanawake mna kazi.
Kubwa.
Unakuta mwanamke anatafuta ile dhana, nikifanya hivi mume wangu atapenda.
Mwanga.
Sasa wakati mwingine anaweka vikorombozo vingine mpaka na haribu.
Vinaharibika.
Utafahamu. Siku hizi imekuwa mazungumzo mengi kwenye mitandao na kwenye baraza mbalimbali, anathaminiwa manake mwanamke mwenye makalio makubwa anaonekana ndio habari ya mjini, lakini sio kweli.
Makubwa. Sio kweli. Kwa pengine huyu mwenye mzigo lakini hana kitu baadaye.
Ushafahamu? Ushafahamu eh? Kwa hiyo sasa idhana inaishi katika maisha ya watu. Sasa wanawake ambao Mwenyezi Mungu hakuwajalia hizo neema za Allah wanaishi kwa wasiwasi mkubwa sana, mpaka wakati mwingine unaulizwa mume wangu vipi?
Wanakuwa kwa wasiwasi kweli.
Unaenjoy kuwa na mimi? Unaambia why unaniuliza hivyo? Anaambia sina neema za Allah mimi. Ndio maana unakuta wakati mwingine mwanamke, kuna kesi moja nimeshawahi kuipata Mima, katika uchumba kuna binti alionekana ana neema za Allah. Yule mwanamme akamvutia kwa zile neema za Allah, akasema anacho, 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 anacho.
Za Allah.
Uzuri wa paka, wanasema uzuri wa paka mkia.
Kia.
Kwa akasema anao mkia, anao mkia. Du, sasa kuingia katika ndoa, wapo katika ndoa, wapo chumbani. Sasa akawa nakitafuta kile kinundu hakipo, kila kikitafuta hakipo.
Hakipo.
Unaambia ule bwana sasa, ikabidi amuulize, mbona nilikuona uko hivyo?
Mtihani.
Akamwambia umejazia mashallah.
Umejazia mashallah.
Akamwambia zipo hizi za ziada, sio mnaita vigodoro, mnaita kumbe yule mtoto hajaolewa, lakini alikuwa anavaa nini?
Vigondo.
Anavaa vigodoro.
Anavaa.
Nini athari yake sasa?
Athari yake ndo kama hivyo, mume hana.
Mume akawa manake hana furaha takribani kwa muda wa wiki 2-3.
Kwa sababu yeye alichompendea ni yale, yani ule uzuri ambao amepewa na Mwenyezi Mungu, ile neema ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenda ndani haipo, kumbe alikuwa anajengezea. Kwa hiyo umejishusha yale mapenzi kwa ambaye mtu kitu kile ambacho alichokupendea na sasa hivi huna, na alikuwa anataka kila muda akiingia akitoka akione. Kwa hiyo kama hana neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, binadamu si, hakuna binadamu mbaya.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama hajapewa neema hii atakuwa kapewa neema, kabarikiwa neema nyingine.
Nyingine, naam, sahihi.
Kwa hiyo hiyo neema aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, hiyo hiyo ifanye kuwa ndo mapenzi yako inshallah.
Bila shaka. Bila shaka. Kubwa ni kupata taaluma na kuwa na ujuzi na mambo kama haya. Tunazungumzia namna ya kurejesha amani katika ndoa. Mfano mimi nimemkwaza mwenza wangu. Hatuzungumzi, hakuna maelewano ndani. Nifanye nini sasa? Pamoja na subra na mambo mengine, nifanye nini au yeye afanye nini ili furaha irudi na amani irudi?
Kitu cha kwanza cha kufanya kama mmekosana au amani imetoweka kiduchu, kitu cha kwanza ni kuambizana yale ambayo yapo moyoni mwenu. Hicho kitu kitawasaidia sana. Na mtaambizana vipi wakati mmenuniana? Lazima tunaambiwa katika binadamu sisi, katika ndoa zetu ambazo tunaishi, kwanza kama mmoja yuko juu, lazima mmoja anatakiwa awe ashuke chini kwa ajili ya maelewano.
Bila shaka
Kwa hiyo kama umemwona mwenzio yeye bado yuko moto, we shuka chini, hata kama mwanamme. Tena ikiwa mwanamme ndio inapendeza zaidi, kwa sababu sisi wanawake tunapenda
kuendeleza mambo.
kuendeleza mambo.
Na shida yenu moja tu, yani mnataka mbembelezwe, kitu ambacho wanaume wengi tumekikosa.
Hamna, sijui kwa nini. Kwa hiyo kwanza kama nyote mpo juu, hapo hapatakuwa na kitu. Lazima mmoja aweko juu, mmoja awepo chini. Kwa hiyo hapo mmoja akiweko chini, ndio hapo ndio utaanza suluhu ya kile ambacho kimepotea kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo kama mwanamume ataambia mke wangu, kwa nini tunaishi katika wakati ambao tulikuwa hatuko nao? Tulikuwa ndoa yetu ina amani, tulikuwa ndoa yetu ina furaha, na kwa nini haipo? Kwa hiyo yule mwenzake kama kuna chochote ambacho kuna siku kimemkwaza, ambacho hajakipenda, hapo ndipo utakapo irejesha amani ya ndoa yenu. Basi kama mimi nilifanya, basi naomba unisamehe. Na kama kuna kitu zaidi, basi nijuze ili mambo yetu yaende sawa na amani ya ndoa yetu irejee. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kuirejesha amani kwa wawili ambao wanaiona ndoa yetu ilikuwa ina amani lakini sasa hivi imepotea. Kwa hiyo lazima mmoja aweko chini kabisa ya kumsikiliza mwezi wake.
Asante sana. Na wanasema watu wenye hekima, unapoona ndoa imedumu basi kuna mmoja alikubali kuumia.
Mmoja amekuwa bwege.
Naam. Lakini nimalizie ama tuhitimishe, inapendeza wanandoa mkiingia katika ndoa, ile wiki ya kwanza ya ndoa yenu, basi tafadhali jua mwenzako anapenda nini, nini hapendi.
Napenda nini?
Lakini pia ni vizuri pia umuulize, umeacha wanawake wote wamenichagua mimi, nini umekipenda kwangu, nini nizidishe na nini nisizidishe, nitakuwa nimekukwaza.
Mimi.
Haya ni mazungumzo ambayo yatakufanya wewe umjue mwenzako, na hasa kwa wale ambao walikuwa hawana uchumba wa kina fulani ule wa miaka miwili, uchumba unaenda unarudi. Kwa hiyo ni vema kufahamiana katika mazingira kama hayo. Hatuna la ziada. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana na mimi sasa kwa haya ambayo umeyaeleza hapa, pamoja na msingi mkubwa wa kuwa na subra, basi amani zitarejea katika ndoa. Na sisi tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sisi, basi ndoa zetu ziwe na amani.
Insha Allah.
Lakini kamata hii ya leo ambayo nakupa, wanawake wanapenda sana wakifanya vizuri wasifiwe. Kwa hiyo tuwasifu wake zetu ili na wao wajisikie wapo katika ulimwengu wa mahaba na ulimwengu wa ndoa. Hii ni Al Fatah TV Online. Matangazo haya yanakujia kutoka visiwani Zanzibar. Kipindi hewani ilikuwa ni Hubbul Halal, ambacho kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa inapotimu saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tukuombe tu usiache kuwa nasi wiki ijayo, lakini usiache kusubscribe channel yetu AlfatahTv Online na kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok. Kila la kheri na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90.
Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.